السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء وإمام المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tuwe ni wenye kuzidisha katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile tuhusiane taqwa, tuhusiane kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jambo hilo litatupelekea sisi kufaulu hapa duniani mpaka kesho akhira mbele yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ndugu zangu Waislamu, mazungumzo ya Qur'an ukiyapeleleza pale anapomzungumzia mwanadamu utayapata sana sana yanamwambia mambo yote unayoyafanya yakiwa mazuri waifanyia nafsi yako wewe mwenyewe, na yakiwa mabaya pia waifanyia nafsi yako wewe mwenyewe. Qur'ani inamzungumzia mwanadamu kwa namna hii kwamba mazuri yake ni ya nafsi yake na mabaya yake pia ni ya nafsi yake yeye mwenyewe. Haiwezi mtu akafanya mazuri kisha mazuri yale yasiwe ni ya nafsi yake bali yawe ni ya nafsi nyingine, au mtu afanye mabaya kisha mabaya yale yasiwe ya nafsi yake yawe ni ya nafsi nyingine. Jambo hili Qur'ani imelizungumzia kwamba ufanyacho ni nafsi yako wewe mwenyewe. Na katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu ametuambia maneno kama hayo ni pale Mwenyezi Mungu alipotuambia in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, mukifanya mazuri nyinyi basi mtambue mwayafanyia mazuri, mwazifanyia mazuri nafsi zenu, na mukiamua kufanya mabaya pia mtambue mwazifanyia ubaya nafsi hizo hizo zenu. Kwa hiyo mtu yeye mwenyewe ni aangalie nafsi yake, ataka aifanyie uzuri ama ataka aifanyie mabaya. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu akatuambia tena, faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha, Au faman ihtada fali nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha, yoyote ambaye ataongoka basi ajue ni kwa nafsi yake faida, na yoyote ambaye atapotea basi ajue ni kwa nafsi yake hasara ya kule kupotea. Chochote mtu anachokifanya charegea katika nafsi yake. Na ndio katika aya tulizozitanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujulisha kuna kitu chaitwa al-falah, kuna kitu chaitwa kufaulu. Kitu hichi atakipata yule ambaye nafsi yake ameipelekea upande wa mema akaitoa upande wa maovu, atafaulu. Yule ambaye ameichukua nafsi akaitoa upande wa mema akaipeleka upande wa maovu, huyo atafeli. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya tulizozisoma, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia nini? Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Yule ambaye ataichukua nafsi yake aielekeze upande wa mema, basi nafsi yake itafaulu, na yule ambaye ataielekeza upande wa maovu, basi nafsi yake itafeli, mtu huyo itakuwa amepita patupu. Waqad khaba man dassaha. Na bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku katika masiku alipokuwa akimpa yule sahaba akimthibitishia kwamba maneno aloyasema yako sawa. Sahaba mmoja alikwenda kumtembelea sahaba mwenzake, na alipofika kule nyumbani kwake akamuona mke wake yuko katika hali ya kutoeleweka, kama mke aloachwa, mke alofiliwa, mke ambaye hana mume. Vipi wewe? Akamwambia, bwana, ndugu yako hana habari na mimi. Ndugu yako yeye mchana ni saumu nyingi, usiku ibada nyingi, mchana. Sasa mimi nimekuwa kama vile mtu asiye na mume. Bwana akaona nitamsubiri huyu aje hapa, kuna mafunzo nimpe. Mume alikuwa ametoka. Aliporudi yule, kikaandaliwa chakula. Yule mgeni alokuja amwambia mwenzake mwenyeji, njoo tule. Ah, mimi ninafunga. Usiku umefika, haya bwana, tuinuke tufanye ibada. Huyu mgeni amwambia yule mwenyeji, wewe hata upumzike hata kidogo. Ah, usiku utakana tahajjud nini. Ule baada ya mafunzo fulani kumpa, kisha akamwambia, sikiliza ndugu yangu, nikwambie, kila kitu kina haki yake, kila kitu kina haki yake. Mke ana haki yake kwako, na wewe mwenyewe pia nafsi yako ina haki zake kwako pia. Watakikania wakati mwingine upumzike, watakikania wakati mwingine nafsi yako uiweke itulie. Kila kitu kipe haki yake. Alipokwenda kwa Bwana Mtume siku ya pili kumweleza kuhusu haya maneno kwamba yeye alimwambia yule mwenzake kwamba kila kitu kina haki, basi kipe kila chenye haki haki yake. Haya maneno yako sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno hayo yako sahihi, ni kweli, kila kitu kina haki yake, hata nafsi ya mtu pia ina haki juu ya yule mwenyewe. Na katika mazungumzo yetu ya leo twataka tutizame haki ambazo ni zetu juu ya nafsi zetu. Hizi nafsi hizi ambazo Mtume asema zina haki kwetu, hizi nafsi hizi ambazo Mwenyezi Mungu atujulisha ukifanya mema ni faida ya nafsi yako na ukifanya maovu ni hasara ya nafsi yako. Hizi nafsi hizi leo twataka tutizame yale tuliyoelekezwa na wanazuoni kuhusu haki zetu Juu ya nafsi zetu. Kila mmoja katika sisi ana haki juu ya nafsi yake, atakikana afanye haki hiyo kuifanyia nafsi yake. Mimi na haki natakaniwa niifanyie nafsi yangu, na wewe pia kuna haki watakiwa uzifanyie nafsi yako. Haki hizi kwa ujumla kabisa ni haki tano ambazo ni haki zetu juu ya nafsi zetu. Ikiwa hujaifanyia nafsi yako haki hizi, nafsi yako wewe bado waidhulumu, na huenda ikageuka ikawa ule upande wa nafsi zilizofanya ubaya. Lakini haki hizi ikiwa utaifanyia nafsi yako, basi utaipeleka iende katika zile nafsi ambazo zimefanya uzuri, na hizo ndizo zitakazofaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika haki hizo, haki ya kwanza ni haki inayoitwa tazkiyatun nafs. Tazkiyatun nafsi maana yake ni kuitakasa nafsi. Wanazuoni watuambia hiya tathiru nafsi min nazaati sharri wal ithm. Unaposikia kuitakasa nafsi, maana yake ni uisafishe nafsi yako isiwe na shari ndani yake wala isiwe na dhambi ndani yake. Kisha watanmiyatu fitratil khairi fiha, na kukuza maumbile ya kheri ndani ya nafsi hiyo. Kila nafsi imeumbwa na tabia ya kupenda Uislamu na kupenda kheri. Mazingira tunayoishi huibadilisha nafsi ile, ima iendelee kupenda kheri kama ilivyoumbwa, ama igeuke ichukie kheri ipende shari. Sasa tunaposema haki ya kwanza juu ya nafsi zetu ni kuzitakasa nafsi zetu, maana yake ni kuzisafisha hizi nafsi, ndani yake kusiwe na shari wala kusiwe na madhambi. Tuzisafishe hapo, hatua ya kwanza. Baada ya kuzisafisha zikawa hazina shari wala dhambi, twende hatua ya pili, tukuze yale maumbile ya kupenda kheri ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameyaumba katika nafsi zetu. Jambo hilo ndilo linaloitwa tazkiyatun nafs, kuitakasa nafsi. Mtu anapofaulu kuitakasa nafsi yake, akatoa shari na madhambi, akajaza kheri na kupenda mema katika nafsi yake, huyo mtu atafaulu. Hayo ndiyo yaliyoko mwanzo mwanzo wa Suratul Mu'minun, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 4. Mwenyezi Mungu alipotuambia qad aflaha almu'minun, hakika waumini wamefaulu. Yapi yaliyowafanya wakafaulu? Ni hayo hapo mbele, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wanapokuwa katika swala zao kwanza wanakuwa na unyenyekevu kwa yule wanayemwabudu. Jambo la pili, walladhina hum anil laghwi mu'ridun, wale ambao mambo ya upuuzi upuuzi wanayapa mgongo, hawayataki. Jambo la pili lililowafanya wakafaulu. Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu akasema walladhina hum lizakati fa'ilun, wale ambao zaka wanafanya. Hapa mahali hapa walladhina hum lizakati fa'ilun, wanazuoni wanasema kwamba azzakati hapa ni zakatul mali wa tazkiyatun nafs. Ikiwa mtu ana mali yuwafanya, yani anatoa zaka, na ikiwa mali hana yuwaitakasa nafsi yake. Mwenye mali yuwatoa na yuwatakasa nafsi, asiona mali yuwaitakasa nafsi. Ndiyo maana ya walladhina hum lizakati fa'ilun, nafsi zao wanazitakasa. Kilichowafanya wakafaulu kimojawapo ni hicho.
Lakini mbali na aya hizo za Suratul Mu'minun, Mwenyezi Mungu atuambia sehemu nyingine, waman tazakka fa innama yatazakka linafsihi, atakayejitakasa ajue aitakasa nafsi yake. Mtu atakiwa aitakase nafsi yake, atoe shari na dhambi zilizoko, badala yake ajaze kheri na ajaze mambo ya thawabu. Hauwezi wewe kudai kwamba unao uwezo wa kufaulu mbele ya Mungu ilhali nafsi yako haujaitakasa. Nafsi ndani imebeba shari, nafsi ndani imebeba maovu, chuki unazo wewe, husda unazo wewe, bughdha unazo wewe, wamchukia yule bila sababu, na ukiulizwa sema kabisa simpendi tu. Yule kule wamuonea husda bila sababu, ukiulizwa kwa kuwa Mungu amemwangalia yeye akampa zaidi. Pale una jambo kadhaa, nafsi hiyo iliyobeba machafu hayo itapata wapi nafasi ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Itapata wapi nafasi ya kuona ladha na utamu wa ibada wakati unapokuwa katika ibada? Haiwezi kabisa. Lazima ufanye tazkiyatun nafs, lazima uitakase nafsi yako, utoe maovu yaliyoko na madhambi na shari, uweke ndani mwake kheri na kupenda mambo mazuri. Na haya utayapata kwa uzuri zaidi katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokewa na al-Imamu Tabarani na al-Imamu al-Baihaqi, na wakaitolea hukumu kwamba ni sahihun li ghairihi. Mtume anasema katika hadithi hii, thalathun, kuna mambo matatu, man fa'alahunna faqad ta'ima ta'ma al-iman, yoyote atakayeweza kuyafanya mambo matatu hayo ameonja utamu wa iman. Yani ile iman, ile ladha yake yeye tayari ashaionja huyo mtu. Mambo matatu hayo. Mtume akasema jambo la kwanza, man abada Allaha azza wa jalla wahdah fa innahu la ilaha illa Allah, yoyote atakayemwabudu Allah peke yake, huyu wa kwanza ameonja utamu wa imani. Na lazima umwabudu Allah peke yake, kwa sababu la ilaha illa Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa nani? Allah. Yoyote atakayefanya ibada ya Allah peke yake, huyu ni hatua ya kwanza, jambo la kwanza hili katika mambo ambayo atakuwa ameonja utamu wa imani. Jambo la pili, Mtume akasema wa a'ta zakata malihi, na akatoa zaka za mali yake, tayyibatan biha nafsuhu fi kulli am, katika kila mwaka anatoa zaka na moyo wake uko vizuri, moyo wake una raha, hasikii kero. Kuna watu wanatoa zaka naam, lakini huwa ndani ya nafsi zao wanasikia taabu, wanasikia dhiki. Sasa huyu anayezungumziwa hapa ni yule anayetoa zaka na anaisikilia raha, moyo wake hauna matatizo. Huyu ni mtu wa pili. Kisha Mtume akamtaja mtu wa tatu, ndo huyu tunaomtaka. Mtume akasema wazakka nafsahu, na akaitakasa nafsi yake, nafsi akatoa maovu akaweka mazuri. Jambo la kuitakasa nafsi, ndugu zangu, ni jambo la lazima. Nenda ukaisikilize dua ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyokuwa akiomba kila mara. Mtume alikuwa akisema nini? Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Hadithi ameipokea al-Imamu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiomba dua hii, e Mola, ati nafsi taqwaha, hii nafsi yangu ipe uchamungu wake, yani ikuogope wewe kisawa sawa. Mtume anaendelea, wazakiha, itakase nafsi yangu wewe Mola, toa mabaya. Na Mtume hana mabaya katika nafsi yake, lakini maana ya tafsiri ndio hiyo, toa mabaya, toa shari, toa maovu, uweke kheri ndani, wazakiha. Kwa nini?
Anta khairu man zakkaha, wewe ndiye bora wa mwenye kuitakasa nafsi yangu, hakuna mwenye kuweza kulifanya hilo ila wewe. Anta waliyuha wa maulaha, wewe ndiyo msimamizi wa hii nafsi yangu ambaye unaweza kuitawala na kuigeuza kuipeleka huku na kule. Tazkiyatun nafs. Kwa hiyo ni haki ya kila mmoja wetu atoe maovu ndani ya nafsi yake. Ni haki ya kila mmoja wetu atoe shari katika nafsi yake. Al-Imamu Al-Busiri ametuambia katika Burda, akatuambia wan-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in taftimhu yanfatimi fasrif hawaha wa hadhir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi au yasimi. Nafsi zetu hizi amezipigia mfano na mtoto mdogo. Anasema mtoto mdogo tabia yake, asipoachishwa kunyonya ataendelea kupenda kunyonya hivyo hivyo mpaka amekuwa mtu mkubwa. Shabba ala hubbi radha, kila akuwa mkubwa bado kila yeye umri wasonga bado alilia ziwa la mama. Wa intaftimhu, lakini akiachishwa mtoto kunyonya, pamoja na kwamba ni shida, analia, anapiga kelele, yuakataa chakula, lakini ukalazimisha hivyo hivyo, yanfatimi, anafanya nini mwisho? Anaacha kunyonya na anasahau kwamba kuna kitu hicho, anaelekea kwenye kula chakula. Ndiyo nafsi zetu hizi. Nafsi usipoitakasa ukatoa shari ndani, itabaki hivyo hivyo, itakuwa daima yazipenda zile shari. Lakini ukiilazimisha kuiondoa na ni taabu, lakini ukalazimisha hivyo hivyo ni shida, ukalazimisha hivyo hivyo itaondoka tu. Kama ambavyo mtoto ameweza kuliacha ziwa, basi na nafsi yako itaweza kuacha maovu. Lazima kuzitakasa nafsi zetu. Hiyo ni haki ya kwanza yetu juu ya nafsi zetu. Haki ya pili juu ya nafsi zetu ni jambo linaloitwa muhasabatu nafsi. Baada ya kuisafisha na kuitakasa na kutoa maovu, keti chini sasa uihisabu nafsi yako, mimi nimefanya nini kuanzia nilipojitambua nikawa mukallaf, sasa naandikiwa madhambi na naandikiwa thawabu. Nimefanya madhambi mangapi? Mtu haangalii thawabu siku zote, mtu huangalia madhambi. Ukiangalia thawabu, kuna kafikra kanaweza kakaja kakakwambia, hebu ziangalie zilivyo nyingi, waweza kuharibu kidogo, ukafanya mabaya kidogo. Mtu haangalii na mema mangapi, huangalia na maovu mangapi. Muhasabatu nafsi ni ukae chini ujiulize, mimi kuanzia umri niliopewa mpaka hapa nilipofika, lau nafa hivi sasa, kumbe dakika zangu za mwisho ndo zishafika, mimi nimemkosea Mwenyezi Mungu kwa mangapi? Unapokuwa katika hali hii, huwa watekeleza amri ya Mwenyezi Mungu alipotuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Huwa watekeleza hii aya ya kwamba mche Mungu na nafsi itizame imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kule kuketi kutizama ndo muhasabatu nafsi. Kule kuketi na kujiuliza, mimi kwa ajili ya kiyama nimefanya nini? Kwa ajili ya kiyama nimetanguliza kipi? Mimi ninayoyafanya yakikalkuletiwa, yapeleka motoni, yapeleka peponi. Hii ndio waltandhur nafsun ma qaddamat lighad, na ndio muhasabatu nafsi. Na maneno maarufu ambayo yanajulikana kutoka kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab kwamba aliyasema ni yale maneno aliposema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu anfusakum qabla an tuzanu watazayyanu lil'ardhi al-akbar yawma tu'raduna la takhfa minkum khafiyah. Sayyidina Umar atuambia, zihisabuni nafsi zenu kabla hamuja kwenda kuhesabiwa. Keti chini upige hisabu. Na haya tunaoyazungumza walifaulu nayo watu walioelewa maana ya kujipa muda na kuihisabu nafsi yake.
Mimi nimefanya mangapi? Mimi nimemkosea Mungu mara ngapi? Lakini ukiona kwamba kitendo hicho ni kupoteza wakati na msingi hakina, nafsi yako ukaacha kuihisabu, ndiyo pale unapoelekea katika kufeli, na kufeli huko kutakupeleka katika adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hakuna kitu ambacho kitamuokoa mja mbele ya Mwenyezi Mungu kama jambo linaloitwa nini? Muhasabatun nafs. Hii ni haki ya pili katika haki zetu juu ya nafsi zetu. Tuzitakase, kisha tukae tuzihisabu, tusisubiri siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu kwenda kuwekwa tuhisabiwe. Tuanze kuzihisabu sisi wenyewe, tulipoharibu tutengeneze. Haki ya tatu katika haki zetu juu ya nafsi zetu ni haki inayoitwa takhlisu nafsi min huquqi nnas, kuiokoa nafsi yako kutokana na haki za watu. Iokoe nafsi yako kutokana na haki za watu, na hasa alhaqul mali, haki ya mali hasa hiyo. Kama una haki yoyote ya mali, mali ya mtu ulikopesha kwake, ulichukua amana kwake, hakikisha wairegesha haki hiyo, iokoe nafsi yako. Mtume aliwaambia masahaba, msijiingize katika mambo ambayo yawafanya muwakimbie watu, akikusudia deni. Waenda wakopa, alafu mwisho wa kuisha wamkimbia aliyekukopa. Sasa ulikopeshea nini kwake? Waenda wakopa, mwisho wa siku waanza kubadilisha barabara, ulikuwa nakukopeshea nini pale mahali? Ikiwa una haki ya mtu ya kimali, jiokoe na mapema na haki hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambia kweupe maneno yaliyoko wazi yanayosema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, nyinyi wenyewe musijiingize katika maangamivu. Unapoona kwamba nikichukua hii haki ya mtu itakuwa najiangamiza, jitoe katika haki hiyo, kwa sababu itakwenda kukuletea matatizo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msikilize mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni mafundisho gani anayotupa? Mtume asema, nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, nafsi ya mu'min, yani yoyote anayekufa nafsi yake huwa inafungwa na deni lake mpaka lilipwe. Mtu akifa na adaiwa, basi ajue hatopatiwa jema lolote. Ikiwa wa peponi hendi, ikiwa ana mazuri hapewi, mpaka deni lake kwanza lilipwe. Nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, mpaka deni lilipwe. Jiokoe ukiwa una haki za watu, usijitie katika maangamivu. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyopokea al-Imamu an-Nasai, ameketi, mara Mtume akasema, subhanallah, madha nazala min ash-shadidi min at-tashdidi fi ad-din, kama ile hali ya mshangao na mshtuko, ni mikazo gani hii ambayo imeteremka katika hii dini? Ameketi Mtume akasema hivyo, subhanallah, mikazo gani iliyoteremka hii kuhusu hii dini? Mikazo yenyewe ni ipi? Sikiza Mtume alivyosema, walladhi nafsi biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi yangu iko katika milki yake, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lau anna rajulan, lau kwamba mtu kutila fi sabilillah, aliuliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani amekufa shahidi, amekwenda katika jihad akauliwa huko, thumma uhyiya, baada ya kufa akaregeshwa hai. Na sote twajua anayekufa katika sabilillah Moja kwa moja yuenda wapi? Peponi. Amekufa shahidi, moja kwa moja ni janna. Huyu akapewa tena uhai wa pili. Tumesema thumma kutila, akauliwa tena shahidi kwa mara ya pili, daraja ya pili ameongeza hiyo. Thumma uhyiya, akarejeshwa hai tena. Thumma kutila, akauliwa tena mara tatu. Amebahatika kufa shahidi mara ngapi huyo? Mara tatu. Mtume asema wa alaihi dainun, mara tatu zote hizo kumbe alikuwa ana deni. Alikufa shahidi mara kwanza, akafa shahidi mara pili, akafa shahidi, lakini zote tatu ana deni. Mtume asema ma dakhala aljanna, haitotizamwa amekufa shahidi mara ngapi, bali kutatizamwa deni, na kwa ajili ya hilo deni haingii peponi hatta yuqda anhu dainuhu, mpaka alipiwe deni lake. Amepata bahati ya kufa shahidi mara nyingi, lakini peponi haendi mpaka kwanza afanywe nini? Alipiwe deni lake. Iokoe nafsi yako kutokana na haki za watu. Na hii haki ya mali tumeisisitiza zaidi, lakini haki zote kwa ujumla jiokoe nazo. Tumetaja hii ya mali kwa sababu ndiyo sana, lakini na zilizobakia zilizokusanywa na ile hadithi, atadruna manil muflis, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Mtume auliza masahaba, mwamjua aliofilisika nyinyi? Mtu aliofilisika kwetu sisi ni ambaye ukienda nyumbani kwake hana kitu. Mtume akamwambia si huyo, mimi ninayemkusudia ni yule ambaye siku ya Kiyama atafufuliwa ana swala nyingi, ana saumu nyingi, amekwenda hija, ametoa zaka, ametoa sadaka, amefanya mazuri mazuri yote ambayo wewe kila siku utakuyafanya, ye tayari ashafanya. Lakini kwa bahati mbaya akifufuliwa, alipiga mtu, alitukana mtu, alimwaga damu ya mtu, alifanya hivi kwa mtu. Haya mambo aliyoyafanya ni haki alizodhulumu watu wengine. Kumtukana mtu umemdhulumu, kumpiga mtu umemdhulumu, kumwaga damu ya mtu umemdhulumu. Wale waliodhulumiwa watakuja wataka haki zao, yale mema yake yote aliyoyafanya waanze kulipwa wale watu kufidia zile dhulma alizowafanyia. Watapewa watu waliotukanwa waje wapewa, waliotupigwa waje wapewa, waliomwagwa damu waje, mpaka mema yake yale alodhania atamuokoa yaishe. Wanaomdai bado tele, watu ambao alikuwa amewadhulumu, amevunja haki zao, hana tena mema, watu bado wako. Kilichobaki nyinyi mna maovu, tunayo, yaanze kubeba maovu ya wale watu, abwagiwe yeye, maovu ya yule mtu abwagiwe yeye, mpaka awe amezama katika maovu matupu, ashikwe atiwe motoni. Nini yote hiyo? Ni kwa sababu hakuiokoa nafsi yake kutokamana na haki za watu. Na ndiyo maana huwa twasema mtu kuomba msamaha huwa si udhaifu. Ikiwa umemkosea mtu, kamuombe msamaha na mapema, kamtake radhi na mapema, huo ndio ushujaa wenyewe. Udhaifu ni kule kukimbia na kukubali kuendelea kubakisha kitu baina yenu, ilhali siku ya Kiyama itakukosti wewe. Udhaifu ni huo basi. Lakini pale unapomfuata mtu kutaka musuluhishe, mambo yamalizike, murudi ndugu, muelewane, huo ndio ushujaa, na ni wachache katika sisi wanaoweza kufanya, wachache sana. Kwa ajili hiyo, haki ya tatu katika haki zetu kuifanyia nafsi zetu ni kujiokoa na haki za watu, ikiwa tuliwadhulumu, ikiwa tuliwapiga, tulitoa mali zao, na jambo lolote tulilokosea watu, tuziokoeni nafsi zetu na mambo hayo. Hii ni haki ya tatu katika haki zetu juu ya nafsi zetu. Haki ya nne katika haki zetu juu ya nafsi zetu ni haki inayoitwa wiqayatun nafsi min alhalak, kuiokoa nafsi na maangamivu. Jambo lolote liangamizalo, iokoe nafsi yako na jambo hilo. Ukiwa ushajua ulevi waangamiza, walewe ya nini? Ikiwa ushajua Mihadarati yaangamiza, waitumilia nini? Ikiwa ushajua wewe mambo ya haramu yaangamiza, wayafuatia nini? Ikiwa ushajua kwamba kuua ama kujiua kuangamiza, waulia nini ama wajiulia nini wewe? Hakikisha waiokoa nafsi yako na mambo yanayoangamiza. Usijipeleke na ilhali wajua kwamba haya angamiza. Ni kama ile aya tuliyoitanguliza, wala tulqu biaidikum ila tahluka, usijipeleke mwenyewe kwenye maangamivu. Mimi simtaji mtu hapa, lakini huwashangaa sana wenye kuvuta sigara, huwashangaa haswa baada ya kwamba hao wenyewe wamekuandikia huu uvutaji wa sigara utadhuru afya yako. Sio wameandika wale, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, halafu akaja kukuuzia na wewe ukaona, halafu ukavuta. Mimi huwashangaa, hujiambia huwa vipi hawa watu, lakini mapenzi yao wenyewe wakae wakipiga moshi, piga moshi wako, lakini wenyewe wamekwambia huwa dhuru, wajitia kwenye maangamivu wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe wajipeleka na wajua mwisho wa hili jambo maangamivu. Sasa inapoingia Ramadhani, maskini ndo utawahurumia. Mtu huwa yuaketi yuangalia saa kweli kweli, magharibi itafika saa ngapi? Akisikia adhana watu wakimbilia tende, yeye wakimbilia kiberiti, kwanza washe moto. Sasa ni makosa mtu kujipeleka yeye mwenyewe katika maangamivu. Usijiingize katika maangamivu na wajua haya ni maangamivu, usijiingize. Ndugu zangu Waislamu, amepokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, kana fi man kana qablakum rajul, hapo zamani kulikuwa na mtu bihi jurhun, alikuwa mtu huyo ana jeraha katika mkono wake. Mtume aeleza na hadithi ni al-Imam al-Bukhari, amejeruhika mkononi, fajazia, akakata tamaa, mbona sipoi, jeraha hili liko kila siku nalitibia, lakini bado laniangalia tu. Alipokuwa amekata tamaa, Mtume asema fa akhadha sikinan, akakimbilia kisu akakichukua, fahazza biha yadahu, akaukata mkono. Bora ni utoe kabisa nijijue sina kuliko nikae kila siku nauguza jeraha ambalo halipoi. Akaumaliza mkono wake. Mtume asema ile damu iliyokuwa yamtoka, fama raqa ad-dam, damu haikutulia ikamwaika, hata mata, mpaka mwishowe akafa. Amejikata mwenyewe. Yaani kama kujipeleka katika maangamivu wewe mwenyewe, wajua ili jambo litanidhuru, alafu alifanya. Huyu wajua kujikata inaweza niletea matatizo, na akajikata, damu ikamwaika ikamwaika mpaka mwisho akafa. Mtume asema Mwenyezi Mungu sasa, baada ya huyu mtu kujikata hivyo mpaka akafa, Mwenyezi Mungu asema badarani abdi binafsihi, huyu mja wangu amefanya haraka kwa nafsi yake. Yeye angetulia tu, kama mimi wa kumpoza ningempoza, na kama nimeandika hapoi ndo ingeenda hivyo hivyo, yeye angetulia. Lakini amefanya haraka kwa kitu ambacho mwenyewe na mmiliki wake mimi, kikampelekea akafa. Mwenyezi Mungu asema haramtu alaihi aljanna, kwa sababu hiyo na mimi nimemharamishia pepo, huyu haingii peponi. Si alifanya haraka akajikata na ikampelekea akafa, haingii peponi. Na haya ndio mafunzo ya Mtume ya hadithi nyingine. Mtume katika hadithi nyingine asema yoyote atakayepanda juu ya jabali akajitupa kutoka juu mpaka chini ili afe, na alipojitupa akafa kweli, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama atakwenda kutupwa ndani ya moto, khalidan mukhalladan fiha abada, milele ya milele ya milele humo ndani ya moto. Wewe si ulijitupa? Si ulikuwa umejichoka ukaona acha ujitoe uhai? Haya basi, nenda huko katika moto ndio ukachomeke. Peponi hawaingii watu kabisa. Mtume anaendelea kusema peponi hakuingii watu wenye kujiua. Mtume akaendelea kusema na yoyote atakayekunywa sumu, wa man tahassa samma, amejichoka mambo hayaendi, akaitafuta sumu akanwa.
Mtume asema ile sumu ikampelekea akafa. Siku ya Kiyama kule motoni akifufuliwa, atakuwa ile sumu yamtafuna tafuna ndani ya matumbo huku yuachomwa katika ule moto. Basi ulikuwa na sumu, basi ile adhabu uliojipa ikakupelekea ukaumwa mpaka ukafa, uko ndani ya moto na bado afil vile vile. Ulijua ukinywa sumu itakuumiza, itakuuma, mwisho utakufa, na motoni bado waumia vile vile na moto wa kuchoma. Mtume akamalizia mtu wa tatu akasema, na yoyote mwenye kujiua kwa silaha, kisu ama kitu chengine chochote, Mtume asema siku ya Kiyama ile silaha aliojitia nao tumboni itakuwa bado ya rarua rarua matumbo yake, na huku ndani ya moto ya choma. Hawa wote kwa nini bado wataadhibiwa? Kwa sababu walijipeleka katika maangamivu wao wenyewe. Alijua nikijitupa juu ya jabali nitakufa, akajitupa. Alijua nikinywa sumu nitakufa, na aliinwa. Alijua nikijidunga silaha nitakufa, na alijidunga. Jiokoe na mambo ambayo yaangamiza, iokoe nafsi yako. Hiyo ni haki ya nne. Tumalizie na ya tano kwa ufupi kabisa, ni kuhakikisha twaziokoa nafsi zetu na adhabu ya akhira. Haki hizi tano ndizo haki ambazo kila mmoja katika mimi na wewe ni lazima aifanyie nafsi yake. Ikiwa haujaifanyia nafsi yako, waidhulumu nafsi yako wewe. Haujawahi kuketi chini ukaitakasa, ukaisafisha, wala hujawahi kuihisabu, hujawahi kuiepusha na haki za watu, wala hujawahi nafsi yako kuiondoa katika maangamivu ya makusudi, wala hujawahi kuiokoa na adhabu ya akhira. Wewe nafsi yako waidhulumu. Anayefaulu ni yule ambaye haki hizi tano amezifanya katika nafsi yake, akaiokoa nafsi yake, kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ikawa iko salama. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na moto. Kwa ajili hiyo ni lazima nafsi zetu tuzitekelezee haki hizi tano insha Allahu taala. Kwa haya tulioyasema, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.